Hello, hello, hello. Karibu sana katika video yetu ya siku ya leo. Na leo hii tutakwenda kutengeneza aina nyingine ya batiki tofauti na ile ambayo tumetengeneza siku mbili tatu zilizopita. Kama umeweza kuona video ile kupitia hapa hapa Facebook au YouTube. Tumetengeneza batiki nzuri nzuri sana na watu wameipenda, lakini leo hii tuna aina nyingine ya batiki ambayo tunakwenda kutengeneza. Batiki ya leo tutaenda kutengeneza batiki ambayo itakuwa na mji katikati, na katika kutengeneza batiki ya namna hiyo tutakuwa na materials tofauti tofauti ambayo tutakwenda kukuonyesha sasa hivi. Kwa kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kuwa nacho katika kutengeneza batiki, lazima uwe na kitambaa. So utachagua rangi ya kitambaa unayohitaji wewe kutokana na mahitaji ya wateja wako au wewe mwenyewe kama unatengeneza kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa uwe na kitambaa. Kitambaa hiki ni cotton 100%, lakini kitambaa hiki kinaitwa plain wax. Baada ya hapo kuna materials mengine ambayo tunaita ni chemicals, lakini wengine wanasema wanapenda kuita dawa. Lakini kuna chemical ya kwanza inaitwa sodium hydrosulfate kama unavyoiona, nimeweka katika kopo langu hili. Hii sodium hydrosulfate inafanya kazi pamoja na caustic soda. Kwa haya materials yanafanya kazi pamoja, unayachanganya kwa pamoja, yanasaidia rangi kuweza kushika vizuri kwenye kitambaa. Lakini pia baada ya kuona hizo, tuna rangi ambazo unatakiwa kutumia. Kuna rangi za batiki, mimi leo na rangi ya kijani pia na rangi ya blue. Kwa rangi hizi unaweza kuzitumia kuweza kutengenezea batiki yako. So utachagua rangi ambayo unahitaji wewe kulingana na mahitaji yako au mahitaji ya soko lako. Lakini leo hii nitakwenda kutumia rangi ya kijani. Dukani kuna rangi nyingi, unaweza kuchagua rangi yote unayohitaji. Lakini baada ya hapo tuna kitu tunakita gloves. Gloves ni inakusaidia wewe kuweza kujikinga na madhara ambayo yanaweza kutokana na matumizi ya chemicals. Kwa gloves ni muhimu sana. Ukipata na maski ni nzuri zaidi, ziba mdomo wako na pua, au unaweza kutumia kitambaa kama huna maski na ukaweza kufanya vizuri. Gloves kama hizi kama huwezi kuzipata basi unaweza kwenda kwenye maduka ya dawa, wanauza zile gloves za mahospitalini, unaweza kutumia zile gloves ukawa salama kabisa. Lakini pia lazima uwe na vitendea kazi kingine kama bakuli hili au chombo chochote kile cha plastiki kama unacho, lakini pia kijiko vya kuchanganyia rangi zako na material mengine. Lakini pia lazima uwe na maji ya moto yako jikoni, maji yangu nachemsha. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo katika kutengeneza aina hii ya batiki. Kwa leo hii tutakwenda kufundisha hatua kwa hatua, kwa hiyo angalia kwa makini. Mimi jina langu ni Pius Justus Nilie. Unaweza ukanipata kwa namba zangu za simu, hasa hasa WhatsApp namba 0717 37 57 82. Nitafute niweze kukuunganisha na group yetu ya WhatsApp ambapo tunatoa mafunzo mengi mengi sana ya jinsi ya kutengeneza bidhaa tofauti tofauti ambazo zitaweza kukusaidia wewe kuweza kujiinua kiuchumi na hatimaye uwe vizuri na uweze kuongeza kipato chako. Inawezekana wewe dada umekaa nyumbani huna kazi, wewe kaka upo nyumbani hauna kazi, au wewe mama una familia na unataka kuongeza kipato chako uweze kuendesha familia yako, kazi hii itakusaidia sana sana. Kwa karibu tuweze kukusaidia. Tumejitolea kufanya kazi hii kwa uwezo wa kukufikisha sehemu ambayo unatakiwa kufika haraka iwezekanavyo. So karibu sana tuweze kwenda pamoja, na naamini kabisa utafaidika na somo hili kwa siku ya leo. Asante sana, tuweze kwenda sasa moja kwa moja. Kumbuka kama unaangalia video hii kupitia YouTube, usiache kusubscribe, subscribe uweze kupata video nyingine nzuri kama hizi. So tukutane katika session ya pili katika kukunja. Sasa tuweze kuona tunakunja vipi mji katikati. Na by the way, kitu ambacho tunakifundisha siku ya leo kinaonekana kwenye screen kama hapo. Hicho ndio kitambaa, hiyo ndio style ya kitambaa ambacho tunataka kutoa. Kwa hiyo katika mkunjo huo tunaita mkunjo wa mji katikati, lakini katika kitambaa cha aina hii, style ya kikoi. Kwa hiyo nafikiri utaona kitaweza kupendeza zaidi na karibu sana uweze kufuatilia mafunzo. So asante sana, tukutane baadaye. Hello rafiki, kama nilivyokuahidi, hivi ndivyo kitambaa chetu kinavyofungwa. Tumefunga upande mmoja na upande wa pili. Kwa hiyo kitambaa chetu kimefungwa kwa staili hii, na staili hii ni ya mji katikati, na aina ya mji tuliotengeneza katikati ni mji aina ya kashata. Kwa hiyo tutaweza kuchovya kwenye rangi na utaweza kuona sekunde kadhaa utaweza kuona jinsi gani ambavyo kinaweza kinatokea baada ya kuchovya kwenye rangi. So okay, kama unavyoona sasa ndugu mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo kimeshachovya tayari kwenye rangi, na unaweza ukaona jinsi gani ambavyo kinapendeza zaidi kinavyotokea kwa kuweza kutengeneza kwa style kama hii. Kwa mafunzo zaidi kama haya Unaweza ukajiunga na group yetu ya WhatsApp ambayo inaendelea kwa sasa. Tunawafundisha vijana na mtu yote ambaye anahitaji kujifunza ujasiriamali tofauti tofauti wa kutengeneza bidhaa tofauti tofauti kwa gharama nafuu kabisa. Tumeamua kukuletea kwenye mkono wako, kiganjani mwako. Haijalishi uko wapi, sehemu gani, ili mradi tu na internet kwenye simu yako utaweza kupata mafunzo haya kwa gharama nafuu sana. Okay, kama nilivyosema mwanzoni, gharama sio kubwa sana. Kwa sababu tumeamua kujitolea, na ukijua na unaelewa kabisa gharama hii, mafunzo haya yanafundishwa kwa gharama kubwa sana. Kwa tumeamua kukuletea kwa kutumia simu yako ya mkononi, ambapo utaweza kuangalia ukiwa nyumbani kwako kwa gharama nafuu sana. Gharama ya mafunzo haya sisi tutafanya kwa shilingi 20,000. Kama utakuwa tayari kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp, gharama zetu ni shilingi 20,000. Lakini kama utaweza kuchukua hatua leo, kwa sababu watu wengi sana huwa wanapenda kujifunza vitu lakini hawataki kuchukua hatua. Lakini kama utachukua hatua leo na kulipia siku ya leo, basi tutaweza kukupunguzia gharama na utaweza kulipia shilingi 10,000 tu. Kama umeweza kuangalia video siku ya leo na uko tayari kulipia siku ya leo, basi wasiliana na sisi kwa namba za WhatsApp zinazopita hapo chini tuweze kukuunganisha moja kwa moja kwenye darasa letu. Kwa unaweza ukalipia sasa shilingi 10,000 tu na tuweze kukuingiza kwenye grupu yetu. Lakini baada ya hapa gharama zetu zitarudi pale pale, tutafundisha mafunzo haya kwa shilingi 20,000. Okay, katika mafunzo haya tumetengeneza video tofauti tofauti za bidhaa tofauti tofauti ambazo tutakutumia kwenye inbox kwako kwenye WhatsApp yako, na utaweza kuangalia ukiwa nyumbani kwako. Ukishamaliza kuangalia video zako, tunakuingiza kwenye group ya WhatsApp ambapo kule kuna majadiliano yanaendelea. Tutakuelekeza sehemu ya kupata materials, tutaweza kukuelekeza ni jinsi gani ya kuweza kupata vitambaa hivi, tutakuelekeza jinsi gani ya kuweza kama una maswali yoyote ambayo yanahusiana na product ambayo unataka kujifunza zaidi, utauliza kule na nitakujibu vizuri sana. Tunafanya kazi masaa mengi, kwa karibu sana. Unaweza kuweka maswali yako kwenye group yetu, tutakujibu vizuri na utaweza kutengeneza product yako nzuri. Tunajifunza jinsi ya kutengeneza pia sabuni za mche kama za Kigoma zile kama unavyoona zina hapo kwenye picha. Lakini pia tunafundisha jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni za papai, sabuni ya kutumia papai ambayo ni sabuni ambayo inasaidia wewe kuweza kulainisha ngozi yako na kufanya ngozi yako iwe na afya nzuri. Kwa hiyo unaweza ukajikita katika kutengeneza sabuni za namna hiyo na ukaweza kuuza kama sabuni za tiba za kuweza kulainisha ngozi na kufanya ngozi ya mtu iwe nzuri. Ni natural kabisa, japokuwa tuna material tutatumia, lakini papai itakuwa ndo malighafi kubwa ambayo itatusaidia sisi kuweza kutengeneza sabuni hiyo. Nitawaonyesha, nitawarushia video ziko tayari kabisa, tutaweza kuwapa video hizo na mtaweza kuona vizuri jinsi gani tunavyotengeneza sabuni hiyo nzuri vizuri sana. Lakini pia tunafanya sabuni za maji, tunafanya jinsi ya kutengeneza shampoo, tunafanya jinsi ya kutengeneza bidhaa mbalimbali, sabuni zile za chooni na bidhaa nyingine ambazo tunaendelea kurekodi video zake. So karibu sana. Utakapokuwa katika group hakuna muda. Ukishaingia katika group maana yake unakuwa kwenye group maisha yako yote mpaka utakapoamua kujitoa mwenyewe au utakapotokea vinginevyo. Lakini tunapenda uendelee kuwepo kwenye group yetu ya WhatsApp. Kwa hiyo hatuna muda, baada ya siku labda mwaka mmoja, miezi mingapi, hapana. Ukishaingia kwenye group yetu, ukishalipia shilingi 10,000, basi tunaendelea kuwa na wewe na nitamani sana kuendelea kuwa na wewe, kuendelea kukuelekeza hiki na kile. Kuna mambo mazuri sana yanakuja. Hii ni kazi yangu, nimeamua kuifanya kwa moyo mmoja kuweza kusaidia Watanzania wenzangu. Kwa hiyo ni wewe tu, kama una shilingi 10,000 hiyo lipia leo, lakini kama hutalipia leo basi kama utalipia shilingi 20,000 kama unataka kulipia siku zingine zijazo, kwa sababu nimetoa ofa ya siku ya leo ya shilingi 10,000 peke yake. So karibu sana ni tuweze kukufundisha. Asante sana, nikutakia siku njema. Mimi ni mwalimu wako Pius Justin Mlie. Tukutane kwenye video zinazofuata katika grupu yetu ya WhatsApp. Nitafurahi kukuona huko. Asante, nikutakie siku njema.